Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa jina anaitwa Khalfani Mohamed Koja, ni katibu wa Miraji wa taasisi ya Miraj Islamic Center ambayo iko jijini Dar es Salaam, na leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa 12 siku ya Jumatano 2019. Kama kawaida yetu, taasisi ya Miraj Islamic Center kazi yao wao ni kusaidia jamii. Hatuna siku, hatuna mwaka wala tarehe. Sisi siku zote tunasaidia jamii, na si mpaka mtu alete barua labda aje kulalamika. Sisi wenyewe tunatafuta, kwa sababu ni majukumu yetu taasisi yetu kuangalia kila mahala ambapo panahitaji basi kufanya hizo huduma. Kwa hivyo leo alhamdulillah tunao maustadhi wetu wa madrasa hawa ambao wanaonekana mbele yenu hapa, ni madrasa ya Tahfidhul Qur'ani na ni maustadhi wa sehemu mbalimbali, si sehemu moja. Lakini leo taasisi imeamua kuwasaidia kidogo mahitaji ili waweze kufundisha watoto vizuri, watoto wapate ilmu na mambo mengine. Maanake walimu pia wakiwa na njaa basi inakuwa bakora zinakuwa nyingi sana, lakini wanapokuwa wameshiba basi wanapata utulivu na wanafundisha watoto wetu vizuri. Kwa hilo tumeliona na tumeamua kufanya hilo jambo kuwasaidia maustadhi wetu hawa ili watoto wetu waweze kupata elimu na wawe watoto bora katika jamii yetu ya Kitanzania.
Mashallah, nakushukuru sana katibu, ameeleza vizuri kwamba walimu wakiwa na njaa basi bakora zinazidi. Sasa wakishakuwa wameshiba itakuwa bakora hakuna. Kama bakora hakuna, watoto watakuwa wanafanya fujo, alafu watakuwa hawakai katika mstari. Kwa hiyo walimu, naomba muwatreat watoto kutokana na walivyo. Kama mtoto mkorofi basi mweke sawa, mtoto mzuri basi uwe namsifia ili aweze kupanda zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe, atukubali, na mjitahidi watoto wetu wawe wasome vizuri ili waje kuwa viongozi wazuri hapo baadaye, waendeshe taifa letu. Sisi wote hapa sasa hivi tupo, lakini baada ya miaka kadhaa sisi tutakuwa makaburini. Lakini haya mtakayofanya ndio itasababisha makaburi yetu sasa yawe mazuri kutokana na hayo mliokuwa mmefanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atukubali. Asanteni sana.
Basi alhamdulillah, mimi kwa niaba ya walimu wenzangu nakushukuruni sana ndugu zetu wa Miraji Tanzania na kwa kutuwezesha au kwa kutusaidia hiki ambacho Allah Taala amewajalia, na Allah Taala walipe, manake hii mmejitangulizia manake nafsi zenu. Mbona na sisi tunatambua wajibu wetu kwa vijana, mbona tumepokea hichi na tunafahamu kwamba lengo lenu ni kutusupport katika harakati zetu za kuwalea vijana. Alhamdulillah, tunakushukuruni kwa kutuunga mkono katika harakati zetu za kulea vijana, kuwafundisha vijana wetu ili waje kuwa ni watu wadau wazuri katika kuendeleza Uislamu mbele. Na tunaomba isiwe ni mwisho, mwana kadiri Allah Taala atakavyokuwezesheni basi muendelee kutukumbuka. Manake tunakupongezeni sana kwa harakati zenu hizo. Muona sisi sio kwetu tu sisi bali na kwa ndugu zetu wengine kokote waliko ambao wana uhitaji huo, naomba muwasaidie. Allah Taala awalipe inshallah. Shukran sana.